Mahafali ya kidato cha nne ya shule ya sekondari ya Matogoro ambayo ipo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wanafunzi 142 wanahitimu masomo ya kidato cha nne. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi katika mahafali hayo kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha nne, Brasilia Ruoga amesema pamoja na jitihada za wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao, shule hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinarudisha nyuma jitihada za wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao.
Uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi. Shule yetu ina walimu watano tu wa sayansi, ambapo idadi hii haikidhi idadi ya wanafunzi waliopo. Changamoto nyingine ni kutokuwa na nyumba za walimu. Shule yetu haina nyumba za walimu, ambapo imepelekea kutokuwepo kwa usimamizi wa karibu kwa wanafunzi wanaokaa bweni. Shule yetu inakabiliwa na upungufu wa matunzo ya vyoo kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni uchache wa madawati ambao hupelekea ufundishaji na ujifunzaji kuwa mgumu. Ndugu mgeni rasmi, ombi letu kwako na kwa wadau wote wa shule na elimu kwa ujumla, tunakuomba ukiwa kama mgeni rasmi wetu wa leo, uisaidie shule yetu kwa kuwaunganisha vyema wadau pamoja na wanajamii kwa ujumla, ili waweze kutumika kama chombo imara na thabiti katika kuisaidia shule yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Matogoro Ezra Mugela amesema shule yake imeendelea kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha nne, hivyo ni matarajio yake hata mwaka huu wanafunzi hao watakwenda kufanya vizuri katika masomo yao.
Tumekuwa tukiongeza ufaulu na kwa sasa kwa miaka 3 mfululizo tuna ufaulu wa zaidi ya asilimia 90. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya si bure. Mafanikio haya ni kutokana na nguvu na jitihada za wazazi, wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya sekondari ya Matogoro. Muonekano wa matokeo yao unaenda kuwa mzuri zaidi ukilinganisha na miaka mingine. Hii inadhihirishwa na matokeo yao waliofanya katika mtihani wa moku mkoa, ambao kwetu ni mtihani unaokaribia kabisa na mtihani wa taifa. Katika matokeo yale tulipata division 1 11, tulikuwa na division 2 20, division 3 32, division 4 80 na division 0 1 tu. Zipo changamoto za miundombinu kama vile ukosefu wa jengo la utawala, ambapo sasa walimu wamekuwa wakitumia madarasa kama ofisi na ofisi za idara zinatumika kama ofisi kwa walimu wote, ambapo pia hawatoshi.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika mahafali hayo amewataka wahitimu kuzingatia maadili pindi wanapokuwa nje ya shule.
Napenda pia kuwaasa wanafunzi, mnapotoka hapa, mnapokwenda mitaani, mkajiepushe na makundi mabaya ya mitaani, makundi ya ulevi, makundi ya kuvuta bangi, makundi ya wizi, ili muweze kuwa katika misingi ambayo ni mizuri na mliotoka nayo hapa shuleni.
Mimi kwa jina naitwa Festo Tadei Mlelwa, ni diwani wa kata ya Seed Farm, lakini pia ni mwenyeji wa shule hii ya sekondari ya Matogoro. Basi changamoto ambazo zinatukabili kwa kipindi hiki ni huu uzio ambao kwa namna moja au nyingine wananchi wamekuwa wakikatisha hapa. Sasa tunafikiri kwamba uzio huu ukiwa umejengwa, basi tutaondoa ile kero ya wananchi kukatisha hapa na wanafunzi watakuwa wakijisomea katika mazingira mazuri zaidi bila kuwa na disturbance yoyote. Lakini pia kumekuwa na utaratibu pia wa kuona namna gani ya kuweza kuongeza hosteli nyingine. Ukiangalia sasa hivi kutokana na ufaulu wa shule hii, wanafunzi wengi wamekuwa wakitamani kusoma katika shule hii, na hivyo basi hosteli zikiongezeka, basi hawa mabinti watakuwa wakikaa kwa nafasi, lakini pia shule itakuwa ikipokea wanafunzi wengi kutokana na uwepo wa hosteli za kutosha. Hivyo basi kwa namna ya pekee tuwaombe wananchi wengine, lakini pia tuiombe serikali kuendelea kuisaidia shule hii ili iwe kwenye ubora unaostahili, na mwisho wa siku basi tuwe na elimu bora.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wahitimu pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Agata Osebius Ndunguru, nasoma kidato cha 4 science. Leo nina furaha sana kwa kuhitimu kidato cha 4 ambacho sikutegemea kama nitafika, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika. Kwa hiyo nina furaha sana.
Kwa majina naitwa Martin Canisius Mgomela. Kwa wale wanafunzi ambao wanabaki hapa shuleni, la kuwaambia ni kwamba katika maisha nidhamu ni kila kitu.
Mimi ningeona kwamba kwa sisi tunaokaa hostel wale wangeweka zile kota za walimu ambao wakikaa walimu wanakuwa muda mwingine wanakuja kutusimamia kuliko wakiwa wanatuacha hivi hivi tunajisomea tu wenyewe. Muda mwingine watu unamkuta tu mtu anaona mwalimu hayupo, anaamua tu afanye chochote asisome.
Ni Toka Zamani TV, asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Kisha tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.